Kwa mashabiki wa Young Africans, kwanza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho mpaka sasa hivi sidhani kama msimu huu kuna timu ina rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye hatua zote ambazo tumecheza mpaka sasa hivi zaidi ya Young Africans. Ni kweli eh? Sisi mpaka sasa hivi tumefunga jumla ya magoli 8 na 7, magoli 15 mpaka sasa hivi. Na hii niliwaambia watu, hii ni ishara kwamba tuliposema msimu huu tunaongeza ubora wa squad yetu, tuje tutetee ubingwa wetu, tulikuwa tunamaanisha kweli. Msimu uliopita si mpaka tunachukua kombe shekhe, fainali pale Arusha na Coastal Union, ukiondoa magoli ya penalty ambayo tuliyafunga baada ya dakika 90 kwenye mchezo wa Coast na mchezo wa Geita, jumla tulifunga magoli 12 kutoka hatua ya 64 mpaka hatua ya fainali. Msimu huu hatua ya 64 mpaka 32 bora tuna magoli 15. Mtu mwenye akili timamu angeiogopa hii Yanga. Mtu mwenye akili timamu kabisa ametimia, angeambiwa unacheza na Yanga angekuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu hizo numbers peke yake zinazungumza ubora wa Yanga. Kwa hiyo haya mashindano shekhe, mashabiki wanajua dhamira yetu ni kuchukua taji, na inshallah kwa nguvu ambayo tuko nayo, performance ya wetu, tutafikia malengo yetu bila shaka yoyote. Wana michezo, unajua sasa hivi tupofikia lazima tuweke tofauti.
Lakini unaifahamu michezo.
Hawa ni wanachama wa Yanga, hawa ni wanachama wa Azam FC, hawa ni wanachama wa Madunduka. Lazima tofauti, sababu ukituchanganya pamoja kuna vitu kule wanafanyiwa, sisi tukifanyiwa hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo kidogo tofautishe. Sema na wewe ni mwanachama wa Yanga na afisa habari, tuendelee.
Sawa. Wewe ni mwanachama wa Yanga na afisa habari na unaofahamu mchezo wa mpira. Timu inapokuwa imefanya uchaguzi lakini wanaahidiwa kuifunga Yanga, hii unaitazamaje?
Ni tofauti tu ya malengo, ni tofauti ya viwango vya ubora wa viongozi ambao wanawania hizo nafasi. Sisi wakati rais wetu Engineer Hersi Said anagombea, vipaumbele vyake vilikuwa clear kabisa. Mimi nitakwenda kuongeza mapato ya hii club, mimi nitakwenda kuhakikisha tunafanya vizuri michuano ya kimataifa, mimi nitahakikisha tunatoa mataji yote ya ndani, mimi nitahakikisha tunafanya usajili wa kuongeza thamani kwenye klabu yetu. Hakuna mahala ambako rais wetu alisimama akasema nipigeni kura mimi nitafunga fulani. Hakuna mahali alituahidi mataji, alituahidi mapato na kufanya vizuri kimataifa. Mataji tumeshayapata matatu msimu uliopita, msimu huu tayari tuna ngao, tunaongoza ligi na tumeingia hatua 16 bora. Rais wa Yanga huyo. Kimataifa tupo hatua makundi ya kombe la shirikisho. Na kazi ya rais wa Yanga. Mapato sisi mwaka huu, mwaka jana tumeingiza 1.3 bilioni kwa fedha ya wanachama kwa kujisajili kwenye kadi. Rais wa Young Africans. Sasa hiyo level ya kufikiria, hiyo level ya upeo kaka, hapewi kila mtu. Sisi Yanga tumebarikiwa, tumepewa rais wa namna ile. Kwa hiyo level za viongozi wengine za akaja wakamwambia kanimfunga Yanga, mashabiki wakapiga makofi. Sasa ni level mbili tofauti, huenda wao ndio kipaumbele chao, sisi hatuwezi kuwalaumu. Kwa hiyo kama hicho ndio kipaumbele chao, wanachagua mtu aifunge Yanga, wahesabu tena miaka mingine minne, kwa sababu huyu alimpa mpaka anaondoka, ndio hivyo dhaifu hali sha.
Lakini ni kama kuwashindwa nyie, kwa hiyo wanatamani kuwafikia wala kwa kuwa.
Sisi tofauti ni kwamba sisi hatuna malengo ya kuwafunga wao, sisi tuna malengo ya kuchukua ubingwa. Ukimfunga Simba shaka ni pointi 3. Haya, unamfunga Simba wewe unafunga mechi zote zinabakia 29. Wewe ubingwa unaochukulia wapi? Ni level kaka, ni level ya kufikiria, level ya kuona. Unajua sasa shida, Mwalimu Nyerere alisema kitu kimoja. Mtu mzima akikwambia jambo la kipumbavu, tunaelewa bwana? Na wewe ukalikubali, amekudharau. Yaani wewe ukiambiwa jambo la kipumbavu na wewe unajua wewe ni pumbavu na ukaukubali, amekudharau sana. Kwa mimi kwa heshima kubwa leo nimekaa nyumbani nikasikitika sana, kwa sababu sisi wale ni watani zetu. Watu wanaamka toka asubuhi wanakuja kwenye mkutano wanataka majibu, wewe unawaambia nitamfunga Yanga. Level kaka, level ya kufikiria. Wewe una maswali mazito. Sisi Yanga wamekusanya 1.3 bilioni kwa mwaka mzima kwa wanachama wao. Sisi tumekusanya milioni 27. Why? Ndio capacity ambayo inabidi tuwajenge. Kwa nini Yanga level yao inakimbia mno? 1.3 bilioni kwa mwaka haipo kwenye historia ya mpira wetu, club kukusanya mapato yake ya ndani. Hiyo ni kwa chanzo kimoja cha wanachama. Hatujazungumza masuala sijui ya wadhamini, ni wanachama kujisajili kwenye mfumo wetu 1.3 bro. Wao milioni 27. Anasema mtu na anapigiwa makofi. Nyerere alisema mtu alikwambia jambo la kipumbavu na ukajua ni kila kipumbavu ukalikubali, amekudharau.